Madhabahu iliyojengwa na maadui na waganga na wachawi siku ile nilipozaliwa, siku ile nilipozaliwa, kila aina uchawi, kila aina uganga, kila aina maroho yaliyonishikilia siku ile nilipozaliwa, siku ile nilipozaliwa, siku ile nilipozaliwa. Baba, naitakasa hii keki kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, ni maulao upite kwenye hii keki, iwe ni mwili wa Kristo, ivunje madhabahu zote za kichawi, za uganga, maroho yote yaliyonuiwa, yaliyotamkwa siku hiyo alipozaliwa, siku hiyo nilipozaliwa, siku hiyo alipozaliwa, katika jina la Yesu. Itafune hiyo keki. Kama umeangusha, unaweza kuomba watumishi wakupatia kwako. Itafune taratibu tu, itafune taratibu kwa starehe na kwa raha, kwa sababu ni birthday yako katika ulimwengu wa roho. Yes. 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 My Lord, my God. Itafuna tu vizuri uimeze. Taja tu jina la Yesu unapoitafuna. Taja tu jina la Yesu, jina liloinuliwa kuliko majina yote. Jina lilotukuka kuliko majina yote. Taja tu jina, taja hiyo jina la Yesu. Taja tu jina la Yesu unapokula hiyo keki ya upako. Baba, nakushukuru kwa kuwa umetenda. Sasa shika tumbo, shika tumbo. Najua limeshaenda huko tumboni. Wewe shika tu tumbo sasa. Shika tu tumbo sasa. Niachie mengine niyafanye kwa jina la Yesu. Niyafanye kwa jina la Yesu, kwa kuwa nimetumwa. Tumwa na jina la Yesu, nimetumwa na damu ya Yesu, nimetumwa ili nije kwako. Nije kwako. Nije kwako, nije kwako. Hao wote bado mnawanyanyua watarudi hapa, kwa hiyo washikilie. Kama nataka mfanye kazi mara mbili. Jesus. Jesus. Shika, shika, shika tumbo usiachie. Sema wewe keki. Wewe ni roho. Nimekunenea. Nimekutamkia ili uwe roho. Kwa jina la Yesu nimekunenea kabla sijakutumia kwamba uvunje, uharibu maagano yote ya kichawi, uharibu maroho yote ya uganga. Kuna nguvu naisikia kwangu kubwa sana. Sema uharibu kila aina uchawi, kila aina maagano iliyofanywa juu yangu siku hiyo nilipozaliwa, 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 nilipozaliwa. Sasa shika tumbo, shika tumbo, usiachie. Jiandae. Leo ni nafasi yako umeipata, nafasi umeipata, jiandae, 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 jiandae. Watumishi, naomba muwe makini, kwa sababu kinachofanyika nimekiona kwa ulimwengu wa roho ni kubwa. Kuna mamia watu wanaenda kufunguliwa hapa. Kuna watu ambao maisha yao yaliharibika muda mrefu watafunguliwa hapa. Wengine walizuiliwa kwa maneno wasipate watoto, watafunguliwa leo. Wengine walifungiwa kabisa maisha yao yaharibike, leo watafunguliwa. Wengine mambo yao yalifungiwa, leo watakuwa huru. Usitoe mkono tumboni, shika tu. Kama utaweza shika kitovu kabisa. Shika kitovu kabisa. Shika kitovu kabisa. Wanaotapika mwasaidie watumishi. Sasa wewe keki ulioko tumboni, ripuka sasa hivi na kila aina uchawi, kila aina uganga ilipuke, kila aina tambiko, kila aina maroho, kila aina maneno aliyonenea huyu binti, aliyonenea huyu kijana, aliyonenea huyu mtoto alipokuwa anazaliwa, alipokuwa anazaliwa, alipokuwa anazaliwa, alipokuwa anazaliwa, alipokuwa anazaliwa.
Jinene, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto unaanza kwanza. Waliofungiwa wasisome, waliofungiwa wasisome, kuanzia darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, la nne, la tano, sita, saba, la nane, la tisa, darasa form 1, form 2, form 3, form 4. Waliofungiwa chuo kikuu wasisome. Moto, moto, moto! Yuko wapi? Yuko wapi aliyefungiwa? Aliyefungiwa, aliyefungiwa katika jina la Yesu. Unasoma ndoto, unaota ndoto za ajabu, mara unafanya mtihani, mara unafanya mtihani, walikufungia, unafanya mtihani, walikufungia, huyo huyo, kila aliyefungiwa, malaika pita, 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 katika jina la Yesu. Sema nafungua masikio yangu kwa nguvu, sema nafungua masikio kwa damu ya Yesu. Maneno yanayotolewa yapenye kwenye masikio yangu, niyapokee kwa jina la Yesu. Nataka nipige majenti wa kuzimu wanaozuia masikio yako zisikie. Kuna watu wamefungiwa hapo wasisikie maneno, sasa hivi wanaenda kufunguliwa. Pepo uliyekamata nafsi yake, pepo uliyekamata masikio yake, uliyeshika masikio yake ili ya maneno yasipite kwake, ili maneno yasipite kwake, na kuagiza ungua moto, ungua moto, ungua moto, na choma kuzimu, na choma kuzimu, shimo la kuzimu, ungua moto, ungua moto, ungua moto, achia malango, achia malango, achia masikio yao, achia masikio yao, wasikie, wasikie maneno, wasikie maneno, wasikie maneno, wasikie maneno, wasikie maneno, wasikie maneno, wasikie maneno katika jina la Yesu. Sasa sikia maneno, sasa sikia maneno. Kuna watu waliofungiwa hapa. Umefungiwa tangia ulipozaliwa mpaka sasa, we ni binti, bado neno uliofungiwa usiolewe liko pale kwako. Umefungiwa usiolewe, umefungiwa usiolewe. Wanapita tu wachumba wanaondoka, wengine hata huwaoni tena, hamna unayemwona tena, hawaoni tena. Ondoka. Oh, umefungiwa, umefungiwa. Na agiza pepo uliyefungiwa. Ni mabinti wengi wako hapa. Pepo uliyefungiwa, ripuka, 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 ripuka katika jina la Yesu. Umefungiwa usifanye kazi. Walikunenea utafanya kazi yote. Walikunenea, toa sasa mkono wako, toa mkono wako. Walikunenea utafanya kazi yote tangia ulipozaliwa. Tangia ulipozaliwa. Wamefunga mlango wa kazi na kuona uko hapo unahangaika, moyo unaenda mbio. Wamefunga mlango wa kazi. Kila sehemu unapotafuta ajira upati. Wamesema hapa kazi yake. Natamka sasa, natamka sasa, wewe uliyefungiwa mlango wa kazi, uliyefungiwa mlango wa kazi, sasa hivi natamka, walipokufungia mlango wa kazi, wamekufungia pia na biashara. Kila wiki wanaingia vuruga biashara yako, kila wiki wanavuruga biashara yako. Herufi ya jina lako inaanza na J. J. Naona jina la herufi ya J. Haya ni majina yako. J. J kama Janet. J kama Janet. Kuna pepo aliyekaa ndani mwako anayekuharibia kila wiki, anakuja kwako kila wiki, anatembelea maisha yako. Leo hii atoke, leo hii aondoke. Kila wiki anakuja kwenye maisha yako, leo hii aondoke. Napiga kila aina maagano yaliyokamata majina yako, majina ya J, majina ya J, majina ya J. Malaika pita, malaika pita, komboa, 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 komboa katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, namkomboa J, namkomboa J, namkomboa J alipozaliwa, namkomboa J, namkomboa J alipozaliwa, namkomboa J Ingieni kazini. Ingieni kazini. Yes. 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 Nakomboa majina yote yanaanza na K. Yanaanza na K na C. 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 Komboa, komboa. Walipotendea majina yako, waliposhikilia majina yako, jina la K, jina la C, kama Caro, kama Carolina, kama Carolina, kama Kezia, kama Kezia, kama Kezia, kama Carolina, kama Kezia. Nakomboa hilo jina, nakomboa hilo jina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba ananiambia nikomboe majina yenye herufi ya B. Beatrice, Bite. Naona moto unapita. Beatrice, Bite, Bahati, Bahati, Beatrice, Bite, Baraka, majina yote ya B, majina yote ya B. Palipokamata, palishikiliwa, pone neno lako, malaika pita kwa jina la Yesu, malaika pita kwa jina la Yesu. Hilo jina la B liliposhikiliwa, maagano aliyofanyia hiyo jina, maagano aliyoshikilia hiyo jina, malaika pita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Joyce yuko wapi? Joyce. Naambiwa jina la Joyce. Joyce, Joyce. Huyo Bahati, huyo Bahati yuko wapi? Jesus. Bahati, Bahati, huyo Beatrice, namfungua kwa jina la Yesu, namfungua kwa jina la Yesu. Wameshikilia majina yako, wamekufunga, leo unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru katika jina la Yesu. Nakomboa, nawasha moto kwa majina yenye M, jina lenye M, majina yenye M. Unajua jina lako linaanza na herufi ya M, linaanza herufi ya M. Margaret, Margaret, nakuita Margaret. Ulipofungiwa, ulipofungiwa. Mary, ulipofungiwa, ulipofungiwa, pamoja na N Neema, mlipofungiwa, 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 naagiza kwa jina la Yesu, naagiza kwa jina la Yesu, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Herufi ya A. Unajua jina lako inaanza na herufi A, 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 Agnes, Agnes. Unaanza na A. Ulipokaa, uliposimama, popote pale ulipo, na komboa hilo jina, maagano aliyokuwekea, maroho aliyokuwekea, maroho aliyokushikilia, yaachiwe, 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 yaachiwe katika jina la Yesu. Naona Hamida, naona Hamidu, Hamida, malaika anapita na kufungua, malaika anapita na kufungua. Huyu ni nani? Kama Queen, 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 kama Queen, kama Queen. Ulipofungiwa na kufungua. Kila mmoja taja majina yako, taja majina yako. Taja jina lako ulipofungiwa. Taja jina lako ulipofungiwa. Anatamka hili sasa ni yako. Hata uwe mtumishi utaja jina lako. Kuna eneo ulifungiwa wakuachie. Hata uwe nani hapa, taja majina yako. Taja tu majina yako. Walipofungiwa wakuachie. Naona nguvu, naona nguvu, naona nguvu, naona nguvu, naona nguvu ya ajabu. Naona uwepo ajabu, naona uwepo wa ajabu. Malango yafunguliwe. Hata wewe mtumishi ulipofungiwa wakuachie, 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 wakuachie. Nafungua njia, nafungua malango. Naona moto, naona moto. Walipofungia majina, walipofungia, waliachie, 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 waliachie katika jina la Yesu. Jesus, Jesus. Naona moto, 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 naona moto. Walipofungia, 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 waachie, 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 waachie.
Tunaenda kuvunja madhabahu. Sema tunavunja madhabahu. Madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza iliyotumika kwa ajili ya kuharibu maisha yangu. Mungu alipomtuma nabii wake kitabu cha Wafalme, alimwambia nenda ukanene madhabahu, ukaiseme na madhabahu ivunjike. Tunaenda kusema na madhabahu ya giza iliyokuharibia maisha yako. Sema ewe madhabahu ya giza. Sema wewe madhabahu ya giza. Wewe madhabahu ya giza. Sema wewe madhabahu ya giza. Sema wewe madhabahu ya giza. Rudia tena, wewe madhabahu ya giza. Katika jina la Yesu. Na kuvunja leo. Na kuvunja leo. Madhabahu ya giza. Madhabahu ya wachawi. Madhabahu ya waganga. Wapiga ramli. Watazama. Katika jina la Yesu. Vunjika. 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 Kuna mtu nguo zako zilichukuliwa ukiwa mtoto. Sasa hivi hapa jitokeze. Mtoto, nguo zako zilichukuliwa. Naambiwa sasa kwa ulimwengu wa roho, nguo zako zilichukuliwa ukiwa mtoto. Ukiwa mtoto. Na baadaye ulipokuwa mkubwa pia wakachukua nguo zako. Wakachukua nguo zako. Wameachimbia. Na kujia wewe ambao uliokufa kwenye ndoto. Kuna eneo umefungiwa kwenye makaburi. Sasa hivi nakutoa huko. Kimbia, jisalimishe. Kimbia, jisalimishe. Kimbia kwa jina la Yesu. Kimbia kwa jina la Yesu. Kimbia kwa jina la Yesu. Kimbia. Kimbia kwa jina la Yesu, jisalimishe. Kimbia kwa jina la Yesu, jisalimishe. Kimbia kwa jina la Yesu, jisalimishe. Kimbia kwa damu ya Yesu, jisalimishe. Kimbia ujisalimishe. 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 Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, naichochea, naichochea kwa jina la Yesu, nachochea, nachochea kwa jina la Yesu, nachochea, nachochea kwa jina la Yesu. Umechukuliwa misukule kuanzia ukiwa mtoto. Umechukuliwa misukule kuanzia ukiwa mtoto. Na agiza moto. Wewe uliyechukuliwa msukule, wewe uliyechukuliwa misukule kwenye hiyo familia yako, kwenye hiyo familia yako hamna kazi, hamna biashara, hamna mafanikio. Sasa wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika. Na achilia tarumbeta, tarumbeta ya jina la Yesu, tarumbeta damu ya Yesu. Wewe uliyetekwa, wewe uliyechukuliwa, na agiza njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Sasa sikia, naenda kwa mtu mmoja mmoja. Sikia unabii unakuhusu wewe. Unabii unakuhusu wewe. Naona watoto, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne. Lakini hawa watatu naona boma ambapo wewe ulikuwa unaishi. Ukiingia kwenye la ile boma, unapoingia malipo yale majumba, nyinyi mko mnakaa upande wa kushoto wewe na mume wako. Upande wa kushoto wewe na mume wako. Lakini kuna jambo likatokea. Kuna tukio lilitokea. Ukajikuta sasa mambo yamebadilika pale. Ukaondoka, ukaacha watoto wako. Ukaacha watoto wako. Ukaacha watoto wako. Sasa wakati umefika. Wakati umefika. Na Achilia baragumu, na wakati umefika. Wakati umefika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hao waliokufukuza kwenye ile boma uchawi, hao waliokuharibia maisha yako, ninawasha moto. Ninawasha moto. Ninawasha moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Sikia unabii wako. Sikia unabii wako. Mkono wako wa kulia na wa kushoto nyosha hivi. Mjiandae. Mjiandae kusikia neno la Mungu. Jiandae kusikia neno la Mungu. Jiandae kusikia neno la Mungu. Tumwa, mikono yako inaloa jasho. Mikono yako inaloa jasho. Hamna kinachoendelea kwako. Wamekufungia mikono yako. Wamekufungia mikono yako. Sasa hivi naenda kufungua mikono yako. Hiyo mikono iliyofungiwa inaloa jasho. Hiyo mikono inaloa jasho. Jismishe wewe ambaye mikono yako inaloa jasho. Nafsi yako imekamatwa. Hauna kazi, hauna biashara, hauna pesa, hauna chochote. Wamekushikilia. Mikono yako inaloa jasho. Sasa hivi, sasa hivi nakufungua. Kimbuje. Kimbia, jisalimishe. Kimbia, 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 kimbia. Wewe uliyefungua mikono yako. Wewe uliyefungua mikono yako. Mikono iliyoshikiliwa, mikono ilipofungwa, na agiza moto, na agiza moto. Mikono achia, mikono achia, mikono iliyoshikiliwa, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake katika jina la Yesu. Yule mama beba mtoto pale ataripuka sasa hivi. Mikono yake imefungwa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Kuna binti yuko kule nyuma umefungiwa. Naona eneo lako umefungiwa, binti umefungiwa na maroho ya baharini, kwa sababu uko baharini kila wakati. Unaota ndoto uko baharini kila wakati. Kuna kitu umefungiwa. Wewe ni kama malkia wa baharini. Malkia wa baharini. Malkia wa baharini. Sasa leo nawasha moto kwenye bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi mnikome. Nawasha moto. Malkia wote wa baharini walipuke.